Ocho, beba chakula chako tupishe.
Wewe, mi sio Ocho. Mbona unielewi?
Nimesema tupishe.
Siendi popote.
Othman.
Ah, mtoto wa nyoka au sio? Niko Segerea, mmemwezesha mke wangu na nikachukulia baridi kwa sababu nyumba ni ya kwenu. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mnaona hii mara mwenye mamlaka ni mimi, yaani mtu wa mwisho ni mimi. Haruhusiwi mtu yoyote kuleta mamlaka kwenye ngome hii. Kama ni jela la nyapara mkuu ni mimi, askari sero ni mimi, chura maji ni miji. Hakuna mtu yoyote kuwa na mamlaka zaidi yangu mimi. Mwamvita, mke wangu, endelea kula, ila muda wote mimi na wewe tukitaka kukutana tutakutana humu.
Juma.
Afu usiniletee usungura. Yaani zile pigo ulizokuwa unaniletea before, sasa hivi naomba uzime. Nitakufanya amna. Nitakupiga topazi mwili mzima. Hao wanaume wanakutia tia jeuri, asikutamani mtu yoyote ukabakia kuwa wangu milele. Yaani usinichukulie baridi kama unavyonichukuliaga siku zote. Nimezima ngoma kwa ajili ya mshua. Ni kuhusu yule tajiri yenu, nadhani Mwamvita unajua tulishazungumza. Endeleeni kugonga. Mwanaume nimepambana ili nyinyi mshibe. Sawa? Iko hivyo.
Hii kiboko unachambwa ndio unakula. Ndio maana wengine wana maisha mazuri, wanakula vizuri, lakini hawanenepi. Nyie masikini akipata jamani. Hey! Ama kweli aliyekuwa juu mngoje chini.
Mwamvita. Mwamvita. Anipeleke chumbani.
Sawa.